Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Bwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok, Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atakayodhibiti milipuko ya magonjwa, amtwika jukumu mganga mkuu, amwagiza kulinda nchi, aipa sekretarieti ya maadili meno kuwajibisha viongozi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lissu kidedea, Mbowe amtaka kutibu majeraha, amteua Mnyika kuwa katibu mkuu. Habari katika ukurasa wa tatu. Noti mpya kuingia mzungukoni mwezi ujao, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waafrika kuingia bila kibali Kenya, habari katika ukurasa wa 4. Mapokezi ya Dr. Mwinyi yafunika Unguja, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali ya kijiji yawalipia 1500 bima ya afya kijiji, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika marais 25 kushiriki mkutano wa nishati Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Chalamila afikiria Kariakoo zaidi ya moja da, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenyewe limeandika Lissu aunguruma, aisuka Chadema. Wajumbe wa mkutano mkuu wakatisha safari ya uongozi wa Mbowe ya miaka 21 ndani ya chama hicho. Lissu atangaza mikakati ya uongozi wake kushughulikia masuala ya fedha, ukomo wa uongozi na kutibu majeraha ya uchaguzi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mnyika baki Kigaila nje, Galungwa Lema ndani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika 513 ni kura alizopigwa Tundu Lissu zilizosababisha ashinde nafasi ya wenyekiti wa Chadema Taifa, ambapo alipata asilimia 51.5 ya kura zilizopigwa, wakati 48.3 ni asilimia alizopata Freeman Mbowe baada ya kupata kura 482 kati ya 999 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema, ambapo tatu ziliharibika. Gazeti hili limeandika Tundu Lissu mwenyekiti wa Chadema, nukuu yake ni mimi si mtu wa visasi, tutawaponya wale wote walioumizwa na uchaguzi huu ambao tunasema ni wa kihistoria. Tuliingiza taratibu ambazo si za kikatiba, hivyo kama tunataka kuwa salama, tutarudi kuwaambia wanachama wetu kwamba hili halitajirudia. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika tamko la Trump na Tanzania ilivyojiandaa miradi ya afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Simulizi anguko viwanda Tanga, habari katika ukurasa wa 14. Hii ni ripoti maalum ikisema hadithi ya kudorora kwa miundombinu ya viwanda jijini Tanga ni kioo cha changamoto zinazoikumba sekta ya viwanda jijini humo. Athari zake zikidhihirika moja kwa moja katika maisha ya wananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14 na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Tulitazame sasa gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe ang'olewa, aacha amba Lissu maelekezo, asema anaondoka akiwa na roho nyeupe, sasa anaenda kutafuta mapekeche, asisitiza mambo mawili mazito kwa uongozi mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lissu amteua Mnyika katibu mkuu, yumo Dr. Nshala. Lema ni safu ya kimkakati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bodi ya wakurugenzi NHIF yatakiwa kutatua changamoto. Habari katika ukurasa wa 5. Noti mpya kuanza kutumika Februari 2025. Gazeti hili limeandika gavana wa benki ya Tanzania Emmanuel Tutuba amesema kuwa noti mpya za Tanzania zenye saini ya waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba na yeye mwenyewe za toleo la mwaka 2010 zitaingia kwenye mzunguko kuanzia Februari mwaka huu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika BOT yanunua tani 2.6 za dhahabu nchini Mavunde. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Bodi ya wakurugenzi NHIF yatakiwa kutatua changamoto. Habari katika ukurasa wa 5. Urusi imefanya mashambulio makubwa dhidi ya Ukraine. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika kampeni ya Mama Samia Legal Aid ya wamkombozi wa unyonge. Habari katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira katika ukurasa wake mbili. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema ya zama za Lissu, kura 31 za mvusha, akataa kisasi Mbowe amwachia haya, vilikuwa vita vya hoja, akaonyesha umahiri kupangua, ataka Mnyika aendelee, askari binafsi ulinzi hadi msalani FFU wabaki likizo, mfumo mpya viti maalum udiwani ubunge wenyekiti, Swahiba wa Mbowe miongoni mwa wawili kutoka gerezani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 18. Gazeti hili lina habari picha ya Saidi Mzee pamoja na John Heche. Gazeti hili limeandika Samia ampa jukumu mganga mkuu mpya magonjwa mlipuko. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mgombea Dr. Mwinyi apokewa Zanzibar kwa mbwembwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Salah aweka historia Liva. Habari katika ukurasa wa 21. Simba kucheza bila mashabiki ilituumiza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JK amnusuru Rais Samia, ni kwenye vita vya wasaka uraisi, mnyukano wa hamia kwa ubunge. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Mwamba bye bye, kilichomwangusha Mbowe hiki hapa, siri ya ushindi wa Lissu yatajwa. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kwa hasira wapinzani kaeni chonjo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Ukipata nakala yako utasoma kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenyewe limeandika mapokezi ya Dr. Mwinyi mafuriko, asema yajayo neema zaidi. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Samia awahimiza majaji kusimamia utoaji haki. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika marais 25 Afrika kuhudhuria kongamano la nishati. Habari katika ukurasa wa 6. Trump amteua afisa mkuu wa Pentagon. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia simamia milipuko ya magonjwa, amwagiza mganga mkuu wa serikali baada ya kuapisha viongozi aliowateua hivi karibuni. Ataka nchi iepuke kuingia hatua ya uangalizi maalum baada ya ugonjwa kufikia hali mbaya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika noti mpya kuanza kutumika Februari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lissu ambwaga Mbowe Chadema. Habari katika ukurasa wa 3. Kishindo mapokezi ya Rais Dr. Mwinyi Zanzibar. Mamia ya wanachama wa CCM wamiminika kumlaki baada ya kutoka Dodoma. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika TEF yampongeza Rais Samia, Dr. Mwinyi, Balozi Nchimbi. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika kampeni ya kitaifa ya utoaji msaada wa kisheria yaendelea. Habari katika ukurasa wa 3. TPDC kuimarisha mazingira ya upatikanaji bidhaa za mafuta. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti wa Machinga ni miongoni mwa magazeti niliyonayo asubuhi ya leo, lenyewe limeandika Lissu apindua meza Chadema, Ambwaga Mbowe kwenye wenyekiti wa taifa, Heche apenya makamu mwenyekiti, akimshinda Wenje, ampendekeza John Mnyika kuwa katibu mkuu, Amani Galangwa naibu katibu mkuu bara, huku Ali Ibrahim Musa naibu katibu mkuu Zanzibar. Mbowe ampongeza, amtaka Lissu akatibu majeraha ya uchaguzi, mwenyewe ahidi kuponya kwa kuunganisha wanachama. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika noti mpya kuanza kutumika Februari mosi. Habari katika ukurasa wa 4. Bashungwa polisi itaendelea kusimamia usalama shughuli za vyama vya siasa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TMA ieleza umuhimu wa mkutano wa African Energy Summit. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ibrahimovic anza na beki anajipiga Kaizer Chiefs, Ikangas aomba mechi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Ijayo ni Yanga dhidi ya Copco, mchezo unapigwa Jumamosi Januari 25 saa 10 kamili jioni, KMC Complex, Dar es Salaam. Mashine mpya. Winga huyo ni mmoja ya nyota wawili waliosajiliwa dirisha dogo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Simba yamvutia waya kiungo mpya, ni yule fundi wa CS Sfaxien Fadu ana wiki 3 za mkakati. Ijayo ni Simba dhidi ya Kilimanjaro Wonders, mchezo utapigwa tarehe 26 saa 10 kamili jioni, KMC Complex. Gazeti limeandika Arteta wa surprise Master Arsenal, habari katika ukurasa wa 19. Nottingham katika njia ya Leicester City, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Amorim avunja TV kwenye msimamo wa ligi, ashika nafasi ya 13 baada ya mechi 22. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Mchezo ujao ni leo Alhamis, Man United dhidi ya Rangers, mchezo unapigwa Old Trafford saa 5 kamili usiku. Gazeti limeandika Europa leo ni Hoffenheim dhidi ya Tottenham, mchezo utapigwa saa 2:45 usiku. Manvin afunika da sprint sababu ya Kapama kurudi Kagera Sugar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala yako some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Simba kucheza bila mashabiki ilituumiza, nyota wafunguka vibe lao ongeza kasi nguvu, walitaja Deni Kafu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Yanga hasira zote ligi kuu bara FA Cup, habari katika ukurasa wa 23. Salah aweka historia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.